Ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya duka ni mwendelezo wa video zinazotolewa kila siku na Tan Business Channel. Kuna wafanyabiashara wengi bado wanaanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika wakati wa kuanzisha biashara mpya. Moja kati ya taratibu hizo ni kuhakikisha kuwa unatambua fursa ya kuanzisha biashara uliyochagua. Unapoanzisha biashara bila ya kutambua fursa ya kufanya biashara, unakuwa umefanya kosa kubwa kwa sababu utakuwa hufahamu mteja anataka nini. Katika biashara, mteja ni muhimu sana kwa sababu ndiye anayenunua bidhaa au huduma kutoka kwako. Hivyo unapaswa kumjali mteja kwa kutafakari changamoto anazokumbana nazo huyo mteja wakati anataka kununua bidhaa au huduma. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa kwako ya kufanya biashara. Video hii inaeleza jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya duka. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie fursa za kufanya biashara ya duka. Jambo la muhimu ni kujaribu kuona kama kuna fursa za kufanya biashara ya duka. Sasa basi, utatambua vipi kama kuna fursa za kufanya biashara ya duka? Utatambua fursa za kuanzisha biashara ya duka kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto ambazo huwapata wateja wa biashara ya duka. Hebu tuangalie changamoto za wateja wa biashara ya duka. Fursa ya kufanya biashara ya duka hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wa biashara ya duka. Unachotakiwa kufanya ni kutafakari kwa makini changamoto za wateja wa biashara ya duka na kupata ufumbuzi wa hizo changamoto. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndiyo fursa ya kuanzisha biashara. Kuna changamoto nyingi za wateja wa biashara ya duka. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Moja, eneo linalohusika hakuna kabisa maduka ya bidhaa wanazotaka wateja. Mbili, eneo linalohusika kuna upungufu wa bidhaa wanazotaka wateja. Tatu, eneo linalohusika hakuna maduka yenye bidhaa bora wanazohitaji wateja. Nne, eneo linalohusika maduka yanatoa huduma mbaya kwa wateja. Tano, eneo linalohusika maduka yanauza bidhaa za teknolojia ya zamani, yaani iliyopitwa na wakati. Sita, eneo linalohusika maduka yanauza bidhaa zilizopitwa na wakati. Saba, kwenye mitandao ya jamii, yaani ya kompyuta, hakuna anayeuza bidhaa wanazotaka wateja. Na nane, eneo linalohusika bei za bidhaa kwenye maduka ziko juu sana, yaani ghali kuliko uwezo wa wateja. Jambo la muhimu ni kutafakari jinsi unavyoweza kuanzisha duka lako ambalo litakuwa limesaidia kupunguza au kuondoa changamoto nilizozitaja za wateja. Hebu sasa tuangalie fursa 8 za kufanya biashara ya duka. Kama unataka kuanzisha biashara ya duka, ni muhimu kutambua na kuzifanyia kazi fursa 8 za kuanzisha biashara ya duka kama zifuatazo. Moja, kuanzisha duka la bidhaa zisizopatikana. Iwapo eneo linalohusika hakuna maduka ya bidhaa ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha hilo duka. Anzisha duka ambalo litakuwa na bidhaa nyingi ili kukidhi matakwa ya wateja. Mbili, kuanzisha duka kuziba upungufu wa bidhaa. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa bidhaa ambazo wateja wanahitaji, Hii ni fursa kwako kuanzisha duka kuziba upungufu wa hiyo bidhaa. Anzisha duka ambalo litakuwa na bidhaa nyingi ili kuziba upungufu uliojitokeza wa bidhaa. Tatu, kuanzisha duka lenye bidhaa bora kuliko za maduka mengine. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa bidhaa ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka litakalokuwa na bidhaa zenye ubora wanaotaka wateja. Nne, kuanzisha duka lenye kutoa huduma nzuri kwa wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa huduma kwa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka litakalokuwa na huduma zinazokidhi matakwa ya wateja. Mifano ya huduma ni pamoja na saa za kufungua na kufunga duka, sehemu ya kupaki magari au pikipiki, lugha safi kwa wateja, kuwa na vifungashio vizuri vya bidhaa na kadhalika. Namba tano ni kuanzisha duka lenye vifaa vya teknolojia ya kisasa. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la maduka ya kuuza vifaa vya teknolojia ya zamani, hii ni fursa kwako kuanzisha duka litakalokuwa na vifaa vya teknolojia ya kisasa ambayo inakidhi matakwa ya wateja. Tatizo la teknolojia lipo kwenye biashara ya vifaa kama television, radio, simu, vyombo vya umeme na kadhalika. Namba sita, kuanzisha biashara ya mitandao ya kijamii ya kompyuta. Iwapo kwenye mitandao ya kijamii ya kompyuta hakuna biashara ya bidhaa mbalimbali, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la mtandaoni litakalokuwa na bidhaa zinazokidhi matakwa ya wateja. Namba saba ni kuanzisha biashara ya duka la bidhaa za mitindo ya kisasa. Biashara ya nguo, viatu, saa, vipodozi na kadhalika hutakiwa kuwa na bidhaa za mitindo ya kisasa. Iwapo inatokea eneo linalohusika maduka yake yanauza bidhaa za mitindo iliyopitwa na wakati, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la bidhaa za mitindo ya kisasa. Namba nane ni kuanzisha biashara ya duka la bidhaa zenye bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za bidhaa ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka litakalokuwa na bidhaa zenye bei nafuu kwa wateja. Usipange bei ambazo ziko juu na hivyo kuwakimbiza wateja, lakini pia usipange bei za chini sana, hivyo kusababisha biashara yako kupata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya duka. Kama wewe unamiliki duka, hebu tueleze kama ulitafakari fursa za kuanzisha biashara ya duka wakati unaanzisha biashara ya duka lako. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.